Everyone, natumai kila mtu ni mzima, na somo la letu la leo ni kivumbasi ama basil. Kwa wenye wanasema sijui basil ni nini, kwa wenye wanasema kivumbasi kazi yake ni gani? Ni mti mdogo sana unaodharauliwa na watu na watu hawaujui una maana gani. Kwa Wakatholiki huu ndo mti mafadha wenu huwa wanawabarikia nao. Huu ukiona fadha anafanya hivi, mti ni anaikanga kwenye kibakuli alafu anawabariki nao, ndo huu kwenye mikutano, kwenye mazishi na kanisani. Tuko pamoja? Faida mbili, in physical way and in spiritual way. Kwa mwenye anataka. Ukisema kwa Mackenzie, I'm sorry. Ha? Mackenzie part 2, enda huko Malindi. Physical way ni kifagio, ni maua yanayonuka vizuri sana. Waarabu wanapenda kupanda kwenye mji wao compound, na pahali wameweka mizinga ya nyuki kwa sababu ya asali ya basil wanaipenda, ni dawa. Na kwa Waafrika ni uchawi. Ni dawa ya umbu na ni kifagio physical way. Unaweza tunda hivi ukaweka kwenye maji, ukaiweka kwa rumu yako ama ukaiweka kwenye sitting room. Harufu nzuri, harufu nzuri. Spiritual way. Kizaazaa, ndaitwa mchawi sasa. Chumvi ya mawe ama sisoti. Unaweza chemsha na ukatia chumvi. Wakati inachemka unanena vifungo vyote vilivyoko katika mwili wangu, uchawi, kila kitu, magonjwa yasiyoeleweka yakapate kuondoka kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, ama in the name of Jesus Christ. Tuko na Wakristo na tuko na Waislamu. Buddha sijui wanaombaje na sijui Wahindu wanaombaje. Hii haina ati mimi ni dini hii nitatumia, hapana, ni ya kila mwenye pumzi. Tunaelewana? Ukipata kivumbasi chako ukitunde asubuhi na mapema. Nimekitunda saa 12 mwisho. Nimekitunda saa 12, saa 11 mwisho saa 2 kwangu. Kwako utajipanga. Ukitaka kutunda mpaka mchana, shauri yako. Adabu yake utafura tumbo na utakuwa na gesi ukimtumia vibaya. Kama unataka wakukutibu asubuhi na mapema, ubebe mchele wako, marage yako, mahindi yako, mawele, mtama, wimbi, kati ya hizo moja kamwage pale chini, ama pesa yako ama shilingi yako, achilia pale chini ya mizizi. Mwambie kivumbasi, kwa nguvu uliopewa na Mwenyezi Mungu na kuomba ukapate kunisaidia mimi kutatua mashida zangu. Tunda uende ukafanya kazi yako. Shida yenye unayo wewe, omba tuone kama Mungu mwenyewe atakusikiza. Iwe ni kazi huna, ni bibi, jini maaba, maisha yako hayaendi vizuri, maisha yako uweze kutumia kivumbasi and remain the same. Kwa nini Mungu alitupa hii miti? Kwa nini Mungu alituambia nitapandisha, yani kando kando ya mti kutakuwa na miti, matunda yake mtayatumia kama chakula, majani mtayatumia kama dawa. Bismillah. Uko hapo uko busy unasema uchawi uchawi, lakini unakula sukuma. Sukuma ni dawa ya ulcers when you blend. Waarabu wana blend wanakunywa. Uko hapo unakula cabbage, ni hap, ni dawa ya ulcers when you blend and drink. Dania inasafisha viungo za mwili ukichemsha, ukikunywa. Kitunguu ni dawa ya kifua. Garlic ni dawa ya kifua. Na uko hapo ukiita uchawi uchawi, na uchawi uko jikoni kwako. How wonderful is this? Nitaendelea kuongea kuhusu kivumbasi. Kwanza mimi nitachukua kipisi kimoja hiki nichemshe na tangawizi. Inasaidia. Hii physical way inasaidia UTI, PID, eh? Kuumwa na mgongo, kuumwa na abdomen pain wakati wa periods inasaidia. Sijanena chochote, nimenena kiasi tu. Mwenye kifafa, mwenda wazimu, mwogeshi na mtu no, wewe tutaongea. Acha tufike hapo. Subscribe. I can talk more about Kivumbasi. I will talk more about Kivumbasi. So subscribe my channel, share, watch, like, comment. We will continue. Jioni kuja muone. Sasa amelala. Jioni atakuwa very fresh. Tuko pamoja.